Usafiri katika barabara ya Devki Kinanie kuelekea Joska, kaunti ya Machakos, ulitatizika baada ya wakazi wenye hamaki kufunga barabara hiyo katika kituo cha kibiashara cha Kinanie, hivyo basi kukatiza na kutatiza pia usafiri katika barabara ya Kangundo na Mombasa kwa angalau masaa 10. Wakazi hao walishiriki maandamano hayo wakilalamikia hali mbovu ya barabara hiyo, kwani vumbi jingi linaloshuhudiwa kila lipitapo gari linawaathiri kiafya wao pamoja na watoto wao. Polisi kutoka Athi River aidha walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji hao bila mafanikio. MCA wa eneo hilo Francis Kavyu akijikuta katika msongamano wa magari ulioshuhudiwa.
Maisha yao bila kukunywa vumbi. Na wakati ambapo nimefika hapa kuweza kuangalia ni nini ilikuwa inaendelea, badala ya askari kuweza kulinda wananchi ambao hawakuwa na any silaha, hawakuwa wameshika chochote, tunakaribishwa na risasi. Na hii ni risasi moja ambayo wakati nimefika ilikuwa inapigwa ikielekea gari yangu. Ya kwanza ikamiss, wakarusha ya tatu, na ya tatu ndio hii hapa. Na sisi tunataka kuomba OCPD Athi River. Hii mambo ya wakati wowote wananchi wanaongea, askari wanakimbia kurusha tear gas, risasi. I think it is high time kama watu hawajui kuenforce, warudishwe shule, wakuwe train. Na hii nguvu ambayo wanatupiga nayo, hizi risasi ambayo wananipiga zingekuwa zinatumika kwa wale wezi ambao wanatusumbua kila usiku, Kinanie will be peaceful. Na sisi ile tunaomba, maana governor ni wetu na anaishi hapa Kinanie, hakuna vile tutaendelea kuumia na governor ako hapa nyumbani kwetu. Na leo sisi tunasema leo tutaondoka hapa, governor akifika naweza kusuluhisha shida ya vumbi ambayo iko hapa hivi. Wafanyibiashara wenye magari wanasema wao wamelipa cess. Kwa hivyo kama wamelipa, naye county iwajibike. Tutumiwe water bowser, maji ni ya free hapa Mto Athi. Wachote watu wetu waweze kuishi mzuri. Wamama hapa sijui ni chakula tutanunua ama ni dawa tutashinda kwa chemist. Pale Kinanie Primary tutaenda hapo saa hii. Stream mzima watoto wamehama sababu darasa imejaa vumbi. So tunataka kujua sisi watu wa Kinanie, sisi ni wa serikali gani na ni nani tutalilia kilio chetu kisikike.